Marks a very, very important milestone in Zanzibar development, especially in the agricultural revolution which has been launched by His Excellency President Dr. Ali Mohamed Shein when inaugurating this government. Agriculture has been given a very, very special priority, and in it, the Rice Development Program has taken actually a very important role in enhancing the performance of agriculture, improving productivity, and actually assuring the attainment of food security and nutrition for the people in Zanzibar. This particular step, as I said, marks a very important step toward achieving the objectives of the policy change, which has put emphasis on improving productivity in agriculture through providing of appropriate inputs such as seeds and fertilizers, but also developing infrastructure for irrigation, giving research and training on agriculture and agricultural technologies a very important priority, supporting the smallholders in various activities, but also in embarking on extensive.
Utiaji wa saini huo umefanyika katika Wizara ya Kilimo Zanzibar na kushuhudiwa na watendaji mbalimbali wa wizara hiyo na kushuhudiwa na kamishna wa fedha za nje kutoka Wizara ya Fedha Zanzibar, Bihindi Nasoro Khatib. Akizungumza mara baada ya utiaji wa saini huo, Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo Zanzibar Afani Maalim amesema mpango wa mradi huo wa miaka 6 utakapokamilika utasaidia kupunguza karibu asilimia 65.
Tunategemea mpaka ikimaliza miaka hii, kabla ya miaka hii, nusu ya miaka hii hapa ambayo tutakuwa tuko almost 2015, kama maelezo yatakwenda sawa sawa, kwa hii ikienda sawa sawa na Tanrice, tunategemea hata tukimaliza tukifika 2015 basi asilimia zaidi ya 65.
Mwakilishi wa Japani nchini Tanzania ambaye ndiye aliyeweka saini kwa ni upande wa JICA amesema mpango huo ni mwendelezo wa mabadiliko wa kilimo cha mpunga ya Phase 1 na unatarajia kuleta mapinduzi makubwa ya mafanikio katika kilimo cha mpunga ndani ya phase namba 2.
Tanrice 2 aims to further expand appropriate rice production and productivity increase in target rice production areas in each agroecological zone.
Amesema kwa ujumla mradi utasaidia kuongeza uzalishaji kwa wakulima wa Zanzibar. Huku naibu katibu mkuu Wizara ya Kilimo Zanzibar akishukuru msaada huo na kusema kuwa mradi huo umekuja muda mwafaka, hasa ikizingatiwa kuwa wakulima wengi wa Zanzibar wapo katika wakati mgumu wa kufanya kazi kubwa katika kilimo, ila mavuno yao huwa ni hafifu kutokana na kutokuwa na utaalamu wa kutosha.
This particular step, as I said, marks a very important step toward achieving the objectives of the policy change, which has put emphasis on improving productivity in agriculture through providing of